Na tunasema shukran sana kwa wale wote ambao wametuma tweets zao, ikiwa ni pamoja na Neo Mike kutoka hapa Nairobi. Unasema kwamba umefurahia sana Darubini ya Channel 1 leo, na makiwa kwa familia ambazo zimeachwa na Orie Rogo Manduli pamoja na wakili Evans Monari. Asante sana Neo Mike ukiwa hapa Nairobi. Sasa leo katika utafiti kuna maajabu, mtazamaji. Utafiti unasema kwamba ati ukizoea kumgusagusa mbwa hivi hivi tu kila jioni, ukipata tu nafasi unamgusagusa, inaweza kukusaidia kupunguza magonjwa hatari kama vile shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari, kuumwa na kichwa, msongo wa mawazo. Kushikashika mbwa tu hivyo tu, kuna kitu ambacho huwa kinafanya kazi kutoka akilini mwako hadi pale mkononi. Jaribu mahali ulipo, lakini hakikisha mbwa ni wako, manake ukigusa ambaye si wako kwa lugha ya mzaa wanasema utajua hujui.
Bonnie, eti nini kinapungua kwenye mwili?
Naam?
Nini kinapungua kwenye mwili?
Shinikizo la damu, msongo wa mawazo inasaidia, na si mbwa pekee, hata pia paka. Ukizoea kumgusagusa tu wako.
Lakini mbwa wako ama paka wako?
Ukijaribu unaweza utapelekwa hospitalini, lazima awe ni, na kule kupandiliwa na mbwa hivi ni kitu kizuri sana.
Takupeleka hospitalini.
Wakati amekupandiliwa unamshikashika tu kwenye manyoya, basi unalala unono, usingizi unaingia vizuri sana. Ni vitu vidogo vidogo vinasaidia wazungu, lakini sisi wa Afrika tunafaa tujaribu pia.
Pia si tuzoee. Kama hapo awali Bonnie, tulikuwa tumesema leo ni siku ya walimu kote ulimwenguni, na pale Facebook namuona Joseph J Makolota anasema anamkumbuka mwalimu wake wa chekechea Madam Christine Adhiambo Wanyalego, alinisaidia sana niweze kuendelea na masomo licha ya changamoto za kifedha.
Kweli kabisa. Walimu wote kongole kwa mara nyingine tena. Naitwa Bonnie Musambi, tukutane wiki ijayo inshallah.
Nami mtazamaji, naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Lucy Mwaura. Kuwa na usiku mwanana.